Ya kutoka katika kitabu hiki cha Mithali. Tuangalie kwenye utangulizi, maadili ni nini? Kuna maneno yanayolandana yanayoelezea dhana hii, neno hili msamiati huu maadili. Kuna neno makuzi, malezi, nidhamu. Ni wazi kabisa kwamba katika kila kizazi, katika kila historia ya jamii, wanadamu hukutana na changamoto ya pekee. Hasa niseme kwa sisi na hasa miaka hii ya 1980 hadi 2024, changamoto kuu ukiachana na ya mazingira, mabadiliko ya tabia nchi, ni mmomonyoko wa maadili. Maadili yanaporomoka, yameporomoshwa. Maadili na tunu njema za maisha yanadharauliwa na kunyanyapaliwa. Kwa bahati mbaya, kila mmoja, awe mwanasiasa, awe kiongozi wa dini, awe mwanazuoni, awe mwandishi wa habari, awe mzazi, awe mwanafunzi, awe mkulima, awe mvuvi, kila mmoja analalamika kuhusu mmomonyoko wa maadili. Ni kama mifano miwili, ni kama nyumba inayoliwa na mchwa, na kila mmoja anaona jinsi mchwa anavyokula, na kila mmoja analalamika, jamani, mchwa, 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 bila kufanya chochote au kufanya kidogo kiduchu kabisa. Ni kama pia mmomonyoko huu wa maadili, hali tuliyo nayo, janga hili, saratani hii, ni kama mtumbwi, ni kama boti inayojaa maji, inazama, na mimi na wewe tuko kwenye boti hiyo, na kila mmoja analalamika, jamani, tunazama, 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 tunazama. Hakuna anayechota maji na kuyaondoa ili tusizame, na mwisho mwishoni, kwa uhakika tunazama wote. Maadili ni sehemu muhimu kabisa ya sementi ya mshikamano wa jamii, wa familia, wa siasa, wa dini, wa imani, wa ulimwengu mzima. Na somo la malezi na mafundisho ya walezi na wahenga wetu katika jamii mbalimbali vilisaidia sana kuimarisha malezi ya vijana na watoto. Miaka hii niliyotaja 1980 hadi sasa hivi, dini ni kama imefutwa kwenye taasisi. Kuna vitu vinafundishwa huko vya siasa ambavyo mara nyingine havina tija, havimlei mtu. Wazazi wameingia mitini, wazazi wanaogopa watoto, wazazi wa mifano wamepotea, wazazi wamekuwa watoto na watoto wamekuwa wazazi. Kwa hiyo kuna mkanganyiko mkubwa kabisa. Tuna sehemu kuu tatu ambazo nataka kuangalia. Kwanza, maadili ni nini? Alafu la pili tutaangalia vyanzo vya maadili, vya uharibifu wa maadili ni nini? Kwa nini maadili yameharibika kiasi hicho? Sasa utafiti niliofanya kwa miaka mingi najua ni nini. Halafu la mwisho, athari za mmomonyoko wa maadili katika jamii, na mwisho nini kifanyike. Sasa tuanze na maadili ni nini? Waingereza wanaita ethics, Wagiriki wanaita ethos. Sasa maadili ni utaratibu mzuri, tunu njema za jamii, za jumuiya, za familia, za kutenda mema na kuacha maovu. Tunu hizi njema ni kwa ajili ya kuleta mshikamano, haki na amani ndani ya mtu, kwa wengine na kwa ulimwengu mzima. Kuna aina nyingi, sampuli mbalimbali za maadili. Maadili mema, na haya kwa asilimia kubwa yamenyanyapaliwa, yamebezwa, na ndio maana tuko katika point of no return. Aina za maadili muhimu yanayomjenga mtu, jamii na taifa kwa jumla. Maadili ya familia yanaitwa family ethics kwa Kiingereza. Maadili ya ndoa, marriage ethics. Maadili ya dini, religious ethics. Maadili ya siasa, political ethics. Maadili ya mazingira, environmental ethics. Maadili ya teknolojia, kutunza, kuongoza na kubana matatizo na changamoto na hatarishi za teknolojia, technological ethics na kadhalika. Kwa hiyo kuna aina nyingi kabisa za maadili. Sasa tuangalie vyanzo vikuu vya mmomonyoko na kubezwa kwa maadili.
Na naongelea, siongelee tu maadili ya kiimani, ya kidini, religious, social ethics, maadili ya jamii, traditional ethics, national ethics, maadili ya taifa, maadili ya dunia. Sasa vyanzo hivyo ni vingi na ni changamoto. Nimeandika kitabu, kuna kitabu nimeandika hapa, Changamoto Kuu Baada ya Miaka 150 ya Ukristo Tanzania. Nilifanya utafiti miaka 4 5 iliyopita kwamba kuna ombwe na mgogoro wa maadili muhimu miongoni mwa Watanzania na jamii tunamoishi. Kwanza tujue kwamba Wahenga walisema hivi, ukiona vyaelea vimeundwa, mchelea mwana kulia hulia mwenyewe. Na niseme tu kwamba maadili hayaji kwa bahati nasibu, sio bingo, sio kasino, sio kubetika, unabetika unasema na beti maadili. Huundwa, hupaliliwa, hutunzwa, hurithishwa. Maadili hurithishwa. Sasa kuna maombwe, kuna gaps nyingi za maadili ambayo nimeanalyze katika kitabu changu. Kuna ombwe na changamoto ya kujitambua. Wengi hawajitambui, mimi ni nani, maisha yangu ni nini? Kuparaganyika kwa ile mihimili mikuu minne ya maadili, yani familia, shule, dini, jamii. Kila kimoja hapo sasa hivi kiko ICU. Changamoto za kimaadili zinazosababishwa na uliberali wa tunu za msingi wa kibinadamu, kuhalalisha uovu, utoaji wa mimba. Siku hizi kuna P2 zinatumika kama karanga. Kuhalalisha tendo la ndoa kabla ya kufunga ndoa, sex before marriage, ni mmomonyoko wa maadili. Kuhalalisha ndoa na mahusiano ya jinsia moja, LGBTQ, ushogaji, usagaji, vimekuwa na watu wanataka siku hizi kuhalalisha kabisa, walikuwa wanafanya kwa siri. Kuna taasisi ambazo tayari zimeshajikita huko na zinataka kuinstitutionalize ujinga huo. Picha chafu, magazeti ya udaku, ngono, habari za fujo, chuki. Mtaalamu mmoja na gwiji wa fizikia na hisabati Albert Einstein aliwahi kusema, ninaogopa siku ile ambayo teknolojia itakuwa sasa ndio imechukua nafasi ya mahusiano mema ya kibinadamu. Wanadamu watakuwa mazezeta, watakuwa mazuzu. Changamoto za maadili ya vijana, watoto kuua dhamiri zao njema, changamoto za malezi na walezi na misamiati. Kuna miaka hii karibu 40 kumeibuka misamiati na maneno huumba. Na haya maneno ambayo mengi vijana wanayafahamu yanaumba uovu na mmomonyoko wa maadili. Na vijana wengi wanayaongea, yamekuwa ni kama sala, yamekuwa ni kama kauli mbiu ya maisha ya uovu ya mmomonyoko wa maadili. Vijana wengi utasikia anasema kama kawa, mkwanja, mwanangu, mchongo, poa, hakuna noma, barida, oya, swaga, mchuchu, noma, modo, masela, dili, mwanakitaa, kula bata, gambe, shosti. Yote haya ni misamiati hatarishi, misamiati hatarishi inayoharibu na kuendelea kumomonyoa maadili. Maneno huumba. Sasa hiki ni kitabu nimefanya utafiti. Kwa kifupi kabisa, vyanzo vya mmomonyoko wa maadili na uharibifu wa maadili ni kutokana na changamoto hizo, lakini pia kutoweka kwa hofu ya Mungu. Wanasiasa, kuna wanasiasa unajiuliza anapoanza hata kuongea na wananchi, awe dini yoyote, haanzi hata kwa kumtaja Mungu.